Wewe, pili utakuwa mwalimu kwa mtu mwingine, na tatu utaongeza faida katika nchi yako. Ukimwambia mtu kuna ziwa sehemu fulani, atatoa pesa yake, atalipia kufika mahali hapa, tayari ameongeza uchumi kwa watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni machache tu hayo, nitaka niwashirikishe, ni hivyo tu. Amen.
Haleluya. Kuna mtu ana swali kwa ajili ya dada Eda? Nyongeza, shukurani, Mwakijambile, shukurani.
Bwana Yesu asifiwe.
Huyu ana swali huyu.
Nimuulize dada Eda swali moja kwamba je, maziwa kama haya hawezi kuishi nyoka wakubwa au nyoka aina mbalimbali?
Hapana, kuna nyoka wa baharini ndio ambao huwa wanaishi mahali hapa. Kuna nyoka ambao wamefanana na samaki, lakini nyoka anatofautiana na samaki.
Ndio niko ziwani hapa nikiwaangalia ziwa na vijana huko.
Nyoka aina samaki utajua tu mkia yake ni tofauti. Wao ni umekaa bapa, lakini unakuwa si mrefu, unakuwa kama wa naweza nikasema I mean nini, nyoka anaitwa kifutu.
Karibu.
Yes, huwa hana mkia.
Nitamtuma mjumbe basi. Saa ngapi?
Basi nyoka samaki naye hana mkia vile, japokuwa mkia wake upo bapa, ni tofauti kidogo.
Nitamtuma mjumbe.
Nyoka ambaye anakaa kwenye maji wapo ambao wanakaa, lakini wanajulikana wao ni nyoka. Na ni kutokana na mazingira, sio rahisi pia kutumbukia be.
Nyoka samaki tunakula. Huyo nyoka samaki tunakula.
Nyoka samaki ndiye wanaliwa.
Tamu kabisa.
Hapana, yuko mwingine, kuna jina lake, sio huyo. Kambale?
Kamongo.
Hapana, sio kwenye ziwa hili. Labda ziwa Nyasa.